Niwaletee hotuba fupi ya uzawadio na kumpongeza Dr. Moses Sefania Lulegeya tarehe 31 leo Julai 2020. Ndugu mgeni rasmi, askofu wetu wa kanda ya Ziwa Reverend George Gecha, Mrs. Moses Lulegeya na familia yako, ndugu wachungaji na mama wachungaji wote mliopo, wazee wa kanisa na washirika, wawakilishi wa Musoma mjini, wageni waalikwa, Bwana sifiwe kwa kutufikisha leo katika siku ya uzawadio wa Dr. Moses Lulegeya. Ndugu wanatafrija, kulingana na mada na muda uliokuwa umepangwa wa kutimiza jambo hili kupitia barua ya mwisho ya uzawadio kwa wachungaji wote ya tarehe 20 mwezi wa pili 2020 iliyoambatanishwa, sisi wachungaji wa kanisa, wachungaji na kamati ya uzawadio tuliona vema kuendelea na hoja hii ya uzawadio iliyoibuliwa katika vikao vyetu vya jimbo na kupitishwa. Hivyo japo mpendwa wetu Dr. Lulegeya ametangulia, lakini dhamira yetu wachungaji kutambua kazi zake tumeendelea nayo hadi siku ya leo na tutaendelea kuyaishi mema aliyotuachia. Ndugu mashuhuda mliopo, tunatumia nafasi hii kutambua na kukiri utumishi uliotukuka wa Dr. Moses Sefania Lulegeya katika Injili jimboni mwetu, kanda na taifa. Dr. Lulegeya ndiye muasisi wa Injili mkoani Mara 1979. Amefungua kanisa la Musoma mjini hapa tulipo. Amesimamia makanisa kama Tarime yalipopata shida za dharura. Ametembelea na kuimarisha makanisa na watumishi jimboni akiwa askofu. Ametoa pato lake kujenga makanisa akishirikiana na kanisa la Musoma mjini. Ameongoza jimbo la Mara na Musoma katika nafasi ya askofu. Ameongoza kanda akiwa askofu msaidizi. Amefundisha semina za wachungaji jimboni. Amefundisha chuo cha Biblia Kemange. Alisimama na kituo cha watoto yatima Musoma Children's Home. Amehudhuria vikao vya jimbo, kanda na taifa. Amekuwa mwalimu wa watu wengi katika kulinda muda, katika msimamo, katika kutetea haki na uwazi. Dr. Lulegeya alipenda sana kusema Mara imara, Musoma tumesoma. Dr. Lulegeya alipenda sana somo la uongozi na alituaga kwa msisitizo wa Zaburi 133 juu ya upendo na umoja. Dr. Lulegeya alipewa majina kutokana na yale aliyoyaishi kama vile Mlawi. Hii ni kwa sababu ya kupenda ibada na utumishi wa Mungu. Mzee wa katiba. Hii ilitokana na kusimamia katiba muda wote bila woga. Ndugu mgeni rasmi, askofu wetu wa kanda, tunatoa nafasi hii kwa Askofu Reverend Charles Ngusi akukabidhi ufunguo pamoja na kadi ya gari utakavyomkabidhi Mrs. Lulegeya kwa niaba ya mmewe Dr. Lulegeya, na baadaye utuongoze nje ambapo Mama Lulegeya atakata utepe na kupokea gari lake baada ya mausia yako muhimu. Mama uliyetumika na mzee, tunaomba upokee zawadi ya gari aina ya Toyota Succeed iliyogharimu kiasi cha Tanzania shillings 13,400,000 kwa wachungaji wa jimbo la Musoma waliotambua utumishi wa mmeo Dr. Moses Sefania Bulegeya. Tunakutakia maisha marefu. Mwisho, tunawashukuru wachungaji wa makanisa yote yaliyohusika na kufanikisha kupatikana kwa zawadi hii, zaidi wajumbe na mwenyekiti wa vikao vya uzawadio kusimamia hadi ukamilifu wa jambo hili. Mungu awabariki sana. Naomba kuwakilisha.
Amen. Jamani, tuongeze makofi tena. Kupiga haraka haraka tuwahi kuona maneno, si ndio? Bila kupoteza wakati, naomba nimpe nafasi askofu wetu wa jimbo la Musoma, Reverend Charles Ngusi aweze kushughulika.
Kila mmoja basi aweke mkono wake hapo. Jaza mafuta, tujaze mafuta, tujaze mafuta, tujaze mafuta.
Ni muda wa kujaza mafuta. Naomba kila mmoja kadri Bwana alivyokujalia, jaza pale mafuta, tenki lijae na kumwagikia.
Kutukuza namna gani we Baba kwa matendo yako unayonitendea. Ae, ae. Kama namna gani?
Watu wa msafara waliokuwa wameandaliwa, naomba muambatane na mwasibu. Watu wa msafara.
Mbele ili niweze kumkabidhi kadi ya gari pamoja na ufunguo, na yeye amkabidhi mama yetu hapa pamoja na mafuta haya.
Amen.
Hili ni kujaza mafuta.
Sawa.
Inajaza lita, inajaa kwa lita ngapi? Unajua tumetekwa kwa maneno yetu wenyewe. Sio tunajikuta tuna yale iliyopo ni ya lita 3. Sasa mzihesabu afu mtuambie hiyo gari kujaa huwa ni lita ngapi? Ili kama hazijafika tuzikamilishe, si ndivyo ndugu zangu?
120,000.
Si umeona bwana? Basi hiyo ndio target. Kwa hiyo kuna hela bado ziko kwenye mifuko yetu, tutazikamilisha. Mimi sina mashaka. Yaani Mungu alikuwa ameandaa kabisa mafuta ya kujaa, ndio maana hata kukosea msitu tujaze. Kwa hiyo Mungu mpango wake ni ule.
Sawa sawa. Amina.
Ngoja tusikie tuone.
Amen. Hallelujah. Ngoja kwanza waombe alafu wakabidhi. Safi sana, safi sana, safi sana, safi. Baada ya hapo, kwa mujibu wa ratiba yangu inavyoniongoza, ninaomba microphone, ndio inaitwa microphone. Microphone nzuri apewe pale mama yetu, alafu kwa mujibu wa ratiba kuna neno la shukrani kutoka kwake. Kwa mara ya kwanza tunasikia sauti ya mchungaji mpya. Ameshapakwa mafuta. Karibu sana mama yetu, karibu sana kwa neno la shukrani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesimama mbele za Bwana nikimshukuru kwa ajili ya uzima aliyotupa na kwa ajili ya uhai aliyotupa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji wote wa mkoa wa Mara
Amen.
Jimbo la Musoma pamoja na viongozi wote wa jimbo na kanda ambao mmefika siku ya leo kwa ajili ya sherehe ya uzawadio. Nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa kuwa mmekumbuka kazi ya mume wangu aliyoifanya kwa muda wa miaka 40. Sisi tumeshuhudia na tunamshukuru Mungu sana kwa niaba yake na ninaomba baraka zidi sana katika maisha yenu. Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa. Zawadi hii sio ndogo, ni kubwa. Watu wametoa uhai wao, wametoa sehemu yao kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Mungu awakumbuke na familia zenu pale mlipotoa, awajaze mara mia sawa neno lake. Napenda kushukuru uongozi kanda na jimbo kwa kunikabidhi leo rasmi kuwa mchungaji wa kanisa hili. Najua ulikuwa ni mpango wa Mungu na mimi sina budi kupokea kazi hii kwa shukrani mbele za Bwana. Naamini ya kwamba mtaendelea kuniombea na Mungu atanisaidia kuifanya kazi yake kwa uaminifu. Nakushukuru sana kiongozi wa kanda, utanipelekea pia shukrani zangu kwa viongozi wa ngazi nyingine ya juu, kwa sababu maamuzi waliotumia ni ya busara. Mara kwa mara mume wangu alinisisitizia kwamba siku moja nikilala hii kazi uisimamie. Alikuwa kama ananipa kiapo. Niliona kama ni mzigo mkubwa, kwa sababu najua kazi ya Mungu toka mwanzo, mambo ambayo tumepitia. Lakini kwa neno la Bwana nitafanya. Ataniwezesha. Mungu awabariki. Kwa kweli sijui niseme nini, naishia hapo. Mungu awabariki sana. Amen.
Wengine wanaweza kuzunguka kule nyuma, wengine wazunguke kule nyuma, kwa sababu hapa kwenye baraka hapatatosha. Una ruhusa ya kuzunguka kule nyuma, una ruhusa ya kuzunguka kule nyuma. Zawadi inapendeza sana. Kata utepe, tunapenda tumpe mgeni rasmi askofu wetu wa kanda ya Ziwa Mashariki ili aombe na kuiweka zawadi mikononi mwa Bwana na kuitakasa, halafu zoezi la kukata utepe litaendelea. Karibu sana askofu.
Bwana Yesu, tunakushukuru sana sana kuliko tunavyofikiri. Umekuwa mwema katika familia hii ya mtumishi wako. Angalia ulivyozungumza na mioyo ya wachungaji na wote waliohusika. Mungu akalifikiri jambo hili na wakalitimiza. Naomba baraka kwa kila aliyeweka pesa yake kwa ajili ya zawadi hii. Umkumbuke na yeye katika mahitaji yake, uikumbuke familia yake, uonekane mwema katika mambo yote yanayohusu. Funike chombo hiki, nguvu zako Mungu zikifunike chombo hiki, kiwe salama wakati wote kiingiapo na kitokapo katika nyumba wanaoishi. Na kushukuru Mungu mwaminifu kwa kuwa umenisikia katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi nikaribishe sasa mama yetu ili aweze kukata utepe wakishirikiana na askofu wetu mgeni rasmi. Anakata utepe, anakata baraka. Safi sana mama, fungua mlango uingie kwenye usukani, piga stata, vitu vikiendelea. Safi sana, safi sana, safi sana. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama, mama,
Chenye mwanzo mwisho wake lazima utakuwepo. Inaweza kuchukua muda fulani, lakini mtamaliza. Na wengine tukija hapa.